Wakikukataa ni Mungu amewakataa wasiwe karibu na wewe, ama ni Mungu anakuokoa na kifo na matatizo na mabalaa. Huenda ungekaa karibu yao, ungeweza hata kufungwa jela, hata watoto wako wangeweza kupata matatizo. Kwa hiyo unapoona mahali fulani unakataliwa, usikasirike. Unachotakiwa kufanya, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, huu mlango umefungwa, Mungu una milango mingine saba. Wakati mwingine sio kila kukataliwa ni hasara. Sio kila kukataliwa ni hasara. Mimi niliwahi kuwapa ushuhuda mmoja. Mimi binafsi nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anasali kwa nabii mmoja. Unaona? Wakati anasali kule kwa yule nabii, akaniambia mambo fulani ambayo nilishindwa kufanya, na yule rafiki yangu akanikataa. Yeye akaendelea kwenda kwa huyo nabii. Baada ya kuendelea kwenda, matokeo yake mtoto wake alikuja, sijui alilogwa, sijui alifanyiwa vitu gani, mtoto wake akawa amekufa. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, kumbe rafiki yangu kunikataa ilikuwa ni usalama wangu, kwa sababu hata mimi ningebeba watoto wangu tungeenda kwa yule nabii. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine ukiona unakataliwa mahali, mshukuru Mungu, lakini usikae kimya, mwambie Mungu, iambie universe ifungue milango zaidi. Unaona? Huenda pengine ungeendelea kulazimisha, au pengine umekataliwa na mchumba au mume au mke, unaanza kukasirika, unataka kujiua, unataka kuua mtu. Huenda pengine Mungu amekuepusha na ukimwi uko mbeleni, au ndoa za mitara uko mbeleni, ama ungeishi kwa huzuni na kuteseka na kilio maisha yako yote. Nikupe mfano kwa Kristo, soma kitabu cha Kutoka. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo, alikuwa na mtoto anaitwa Yusufu, alikuwa na watoto 12. Sasa akawa anampendelea mmoja sana anaitwa Yusufu. Ndugu zake wakachukia, kwa nini huyu anampenda sana Yusufu kuliko sisi? Na Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho, mtoto wa 11. Sasa wale kaka zake wakachukia, wakamkataa Yusufu, wakaenda kumtupa kwenye kisima kirefu. Lakini wakasema huyu tukimwacha humu atakufa, au tumpige jiwe afe. Kaka yake mmoja akasema hapana, tumuuze kwa Wamisri. Unaona, wakati mwingine Mungu anasababisha ukataliwe. Wewe unaweza kuwa unakasirika, amenikataa, ameninyima tenda, amekataa kunipandisha cheo. Huwezi kujua. Unaona, baada ya yule Yusufu alivyoenda kule Misri, akaenda kuwa waziri mkuu. Kwa watu mnaosoma Biblia, kitabu cha Yakobo, nafikiri ni Yakobo eh? Mwanzo au Kutoka. Unaona hadithi ya Yusufu na Yakobo. Alivyoenda kule Misri, ikatokea njaa kali, hao hao kaka zake waliomkataa wakaenda tena kwenda kuomba chakula kwa nani? Kwa Yusufu, kwa sababu wangeweza kufa. Wangeweza kufa. Kwa hiyo unapoona wakati mwingine umekataliwa, mshukuru Mungu, huenda ni Mungu ndio amesababisha wewe ukataliwe. Na huenda Yusufu asingeenda kule Misri, Waisraeli wote wangekufa na njaa. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine Mungu, unapoona mahali umekataliwa, mwambie Mungu, sali Mungu, muombe Mungu. Ikiwezekana funga, afungue milango mingine saba. Na using'ang'anie eneo moja, safiri. Dunia hii ni kubwa mno. Dunia hii ni pana mno. Toka hilo eneo hamia eneo jingine. Kwa mfano Yakobo alivyoona njaa imezidi Misri, Israeli, akarudi Misri. Kule akamkuta kijana wake ambaye alikataliwa. Unaona? Na akaweza kumtunza yeye na familia yake kwa zaidi ya miaka, nafikiri walikaa kama miaka 400. Baadaye wakateswa na Wamisri wakarudi tena Israeli. Hivi vitu huwa vipo vinatokea. Mimi binafsi iliwahi kunikuta, nilikuwa na shoga yangu kanidanganya, tukaenda kwa nabii, mimi nikakataa masharti yao, walinipa masharti makali. Huyo shoga yangu nabii akamwambia Lois ni mtu mbaya, achana naye. Yeye akaendelea na yule nabii, matokeo yake mtoto wake wa pekee alikufa akiwa kwa yule nabii. Sasa haijulikani alikufa kwa sababu gani, kwa sababu yeye anasema alimpeleka kwa nabii akamwacha wiki moja. Kwa hiyo kukataliwa wakati mwingine ni baraka. Usione kila kukataliwa ni laana. Unakuta wakati mwingine unalazimisha lindoa, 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 uchumba, uchumba, uchumba. Unatumia nguvu zote, unaenda hata kwa waganga. Matokeo yake unakuja unaletewa ukimwi. Ama watoto wako wanakuja kuzurika kwenye hiyo ndoa, ama unatelekezwa, ama unaachwa. Kuna maumivu ya hisia ambayo mengine huwa ni makali kuliko hata kifo. Kwa mfano maumivu ya kusalitiwa, kuibiwa mali na mtu ambaye ulikuwa unampenda na muamini. Kwa hiyo Usipende sana kulazimisha vitu. Kwa mfano, hata kama umemuomba Mungu, umefunga na kuomba Mungu akupe kitu fulani, akikataa usilazimishe. Mungu alishaona huko mbele kuna kitu gani kibaya. Kwa hiyo nimekupa huu mfano mtazamaji wangu kwamba unapokataliwa zingine ni baraka kutoka kwa Mungu. Mwambie Mungu afungue milango mingine, na unapomuomba Mungu kumbuka umemanifest, lazima universe itadhihirisha na utapokea, hata kama ni baada ya muda, hata kama ni baada ya miaka kadhaa, lazima universe itanani. Kwa mfano mimi nikupe mfano mmoja. Kuna kipindi nilikuwa na ujenzi. Wakati nina ujenzi, injinia akawa ananisumbua sana. Sasa dakika ya mwisho akanikataa, akasema Lois kwanza hana hela. Mimi ni mtu ambaye najenga masaiti makubwa. Mimi ni mtu ambaye nina hela. Mimi nimezoea kujenga magorofa. Yeye kijumba chake hiki tu vyumba vitano, sijui nini. Akanikataa na hakumalizia hata kuchimba zile septic pamoja na mixer zile za kwa ajili ya kumix zege na nini, akaikataa site akaondoka. Akaenda kuchukua site kubwa sana ya taasisi. Sitaki kuitaja taasisi. Ile taasisi ikamweka miezi 6 na hakulipwa na hakuwa hata na nauli. Alitoka Kigoma mpaka Mwanza kwa mguu kwa kudandia malori. Anadandia basi wakishagundua hana nauli. Baada ya miaka kama 6 nikaja nikakutana naye. Akaniambia, Lois, hivi ulinilaani? Nikamwambia kwa nini? Yaani nilivyokataa site yako tu, nikaenda kuchukua site ya taasisi, nikakaa miezi 6 na sikulipwa. Fikiria injinia mzima unaijengea taasisi, halafu miezi 6 unatumia mtaji wako, halafu wakakataa kukulipa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni Mungu anakuepusha. Unapoona umekataliwa, mimi huwa napenda sana kumshirikisha Mungu. Huwa napenda kuamka saa 6 au saa 9 na sali. Kila kitu changu anamkabidhi Mungu. Unaona? Kwa hiyo jifunze sana katika maisha yako kuwa karibu na Mungu. Ukiona watu wamekataa kwenye magrupu mtaani, mwambie Mungu aletee watu wengine wazuri zaidi kuliko wale. Mimi niwahi kukataliwa na familia fulani, kumbe ningeendelea kukaa kwenye ile familia ningekuwa maskini milele. Baada ya kukataliwa na kutengwa, ndio Mungu akanikutanisha na watu wengine, wakanifungulia milango ya baraka, milango ya neema. Mpaka leo naishi kwa amani, naishi kwa furaha, naishi na watoto wangu, ninaishi kwangu, ninakula ninavyojisikia, kwa sababu nisingekataliwa kwenye ile familia. Maana baada ya mama yetu kufa tulikataliwa watoto wote, tukawa tunaitwa malaya, hayana akili, hayajasoma. Lakini Mungu akatubariki zaidi. Kwa hiyo unapokataliwa mahali popote usisikitike. Unaona, naitwa Tabibu Lois, mtazamaji wangu, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu, yani universe. Na huwa nasema mara zote kwamba amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako, na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Ninazo dawa nyingi sana na video zangu zote wanaelekeza, na kuna zingine wanarusha short video za dakika moja moja mara 2 kwa wiki. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ukiwa na swali lolote, watu wa TikTok namba yangu iko kwenye profile, watu wa YouTube namba yangu iko kwenye profile, na sasa hivi nimeanza kuweka video katika Facebook pamoja na page, namba zangu ziko kwenye profile pia. Kwa hiyo ukiona namba haipatikani, wakati mwingine mimi sipendi sana kusoma message. Kwa hiyo ukiwa na shida serious nipigie simu ama nitumie message WhatsApp. Lakini vile DM wakati mwingine wasipitii sana, kwa sababu wakati mwingine nakuwa na kazi nyingi sana. Na kwa leo niishie hapa mtazamaji wangu, ninawapenda sana, msahau ku like, kushare na kusubscribe. Bye.